Naam, yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Rick Media? Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media TZ. Tuko hapa kukupa taarifa ya kusikitisha kidogo kuhusiana na timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambayo ipo kule Ivory Coast inashiriki mashindano ya AFCON 2023. Wana taarifa ambayo imetolewa na Shirikisho la Soka la Tanzania jioni hii au tunaweza kusema usiku huu inathibitisha kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Mwalimu Adel Amrouche kusimamishwa michezo 8 kutokukaa kwenye benchi la timu ya taifa Taifa Stars kutokana na malalamiko ambayo yaliwasilishwa na shirikisho la mpira wa miguu la pale Morocco. Malalamiko hayo yaliwasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya CAF yakidai kuwa Adel Amrouche amesema kwamba Morocco ni timu ambayo ina ushawishi kwenye CAF katika kupanga michezo yake, yani mechi, kupanga mechi, lakini pia na kupanga waamuzi. Baada ya mwalimu Adel Amrouche kuitoa kauli hiyo, basi shirikisho la soka pale Morocco wakapeleka malalamiko yao CAF, na baada ya CAF kujiridhisha kwamba mwalimu Adel Amrouche amesema maneno haya, basi kocha mkuu wa kikosi chetu cha timu ya taifa mwalimu Adel Amrouche amesimamishwa michezo 8, michezo 8 mwalimu Adel Amrouche hatutomuona kwenye benchi la ufundi la Taifa Stars. Na kauli hizi ambazo zimempelekea matatizo mwalimu Adel Amrouche alisema kwenye press conference kuelekea kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco, mchezo ambao Taifa Stars tulipoteza goli 3-0, mchezo ambao umempelekea mwalimu Adel Amrouche kupata kadhia hii ambayo sasa hivi mimi naileta kwako. Lakini baada ya mwalimu Adel Amrouche kusimamishwa na CAF, nao kamati ya utendaji ya kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kimemsimamisha pia mwalimu Adel Amrouche, lakini wamemteua mwalimu Hemed Suleiman Morocco kuwa kama kaimu kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni taarifa ambayo imetupa simanzi kidogo, ni taarifa ambayo imetushitua kidogo wadau wa timu ya taifa ambao tulikuwa tunaiombea mema timu yetu ya taifa. Tunafahamu mwalimu Adel Amrouche namna gani amekuwa bora, namna gani mwalimu Adel Amrouche amekuwa akitengeneza Taifa Stars ambayo imekuwa bora. Matumaini yetu yalikuwa ni kuiona Taifa Stars inapata ushindi, Taifa Stars inapata matokeo mazuri kwenye mechi mbili ambazo tumesalia nazo kwenye mashindano yale ya AFCON. Tuna mechi dhidi ya Zambia, mechi ambayo tutaicheza siku ya Jumapili, lakini pia tuna mechi dhidi ya Congo DR, mechi ambazo sisi kama Watanzania tulikuwa tunazipigia mahesabu tukiamini kwamba mechi ya kwanza dhidi ya Morocco tumeipoteza goli 3-0. Tuliamini ili kujiweka vizuri tuweze kufuzu kwenda kwenye hatua ambayo inafuata, basi tuzichange karata vizuri kwenye mchezo wetu wa Zambia, lakini pia mchezo wa Congo. Bahati mbaya sana kwetu sisi wa Tanzania, mwalimu Adel Amrouche hatakuwepo kwenye benchi la ufundi kutokana na hizo sababu ambazo zimetolewa na shirikisho la soka barani Afrika. Nitakusomea barua hapa ambayo imetolewa na shirikisho la soka la Tanzania, yani TFF. Barua inasomeka hivi: Shirikisho la mpira wa miguu la Afrika CAF limemfungia mechi 8 kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Adel Amrouche. Adhabu hiyo ilitolewa jana na kamati ya nidhamu ya CAF. Malalamiko yaliyowasilishwa na shirikisho la mpira wa miguu la Morocco RMFF dhidi ya kocha Amrouche. Shirikisho la Morocco lililalamika kocha huyo kwa kauli zake kuwa Morocco ina ushawishi ndani ya CAF katika kupanga mechi pamoja na waamuzi. Katika hatua nyingine, kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemsimamisha kocha Adel Amrouche. Kutokana na uamuzi huo, imemteua mwalimu Hemed Morocco kuwa kaimu kocha mkuu na atasaidiwa na Juma Ramadhani Mgunda. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo imepelekea mwalimu Adel Amrouche asimamishwe mechi 8 kuto kukaa kwenye benchi la timu ya taifa ya Tanzania ni kauli zake ambazo alizitoa dhidi ya Morocco akisema ya kwamba Morocco wana ushawishi pale CAF kwenye kupanga mechi lakini pia kupanga waamuzi. Baada ya kauli hizo, shirikisho la soka la Morocco lilipeleka malalamiko CAF kwenye kamati ya nidhamu, na kamati ya nidhamu ya CAF ikajiridhisha kwamba mwalimu wetu Adel Amrouche ametoa matamko hayo. Basi baada ya kujiridhisha, kamati ya CAF ikamfungia mechi 8. Hivyo nayo kamati ya mashindano ya TFF Ikamfungia mwalimu Adel Amrouche na kuwateua kocha Hemed Suleiman Morocco, na tunafahamu Hemed Suleiman Morocco tayari yuko pale Morocco akiwa anaendelea na majukumu ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa ambacho sasa hivi kipo kwenye maandalizi kujiandaa na michezo ambayo inafuata. Lakini pia mwalimu Juma Mgunda tunamfahamu vizuri, alikuwa kocha Coastal Union pale, lakini pia alishawahi kuwa kocha mkuu pale Simba, lakini sasa hivi ni kocha wa Simba Queens. Yeye pamoja na Hemed Suleiman Morocco wamepewa majukumu ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na jukumu kubwa ambalo watakuwa nalo ni kuiangalia au kufanya kazi kuhakikisha Taifa Stars kwenye mechi mbili ambazo zimesalia tunakwenda kupata matokeo, kwa sababu sisi kama Watanzania bado tuna imani kubwa kwamba nafasi bado tunayo kwenye michezo mitatu ambayo tutaipiga pale Ivory Coast, michezo ya AFCON. Tumecheza mchezo mmoja dhidi ya Morocco ambao tumepoteza goli 3-0. Imani yetu, matamanio yetu, matarajio yetu ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo tunaenda kuchanga karata zetu vizuri kwenye mechi tatu, kwenye mechi mbili ambazo zimesalia, mechi ya Zambia lakini pia mechi ya DRC Congo. Lakini kitu kikubwa ambacho sasa hivi kinatukwenda kutupa mtihani mgumu ni baada ya kuondoshwa kwa kocha wetu mkuu mwalimu Adel Amrouche. Manake tunaenda kushuhudia timu ikiongozwa na makocha wengine Hemed Suleiman Morocco, lakini pia kocha Juma Ramazani Mgunda. Ijapokuwa yawezekana mwalimu Adel Amrouche atasimama kwenye kikosi, I mean atasimama kwenye program za timu za taifa akiwa anatoa maelezo yake, lakini ndani ya dakika 90 tulikuwa tunamhitaji sana mwalimu Adel Amrouche kwa sababu yeye ndiye ambaye anajua namna gani ambavyo anaweza akafanya body language na wachezaji. Kuna wakati mchezaji akiwa kwenye pitch kwenye zile dakika 90 akimuona kocha mkuu amesimama anatazama hivi anamwangalia anachofanya uwanjani, huwa ni tofauti akimuona kocha msaidizi. Lakini hatuna namna nyingine kwa sababu kocha tayari ameshasimamishwa, na kikubwa zaidi ni kuzidi kuiombea Taifa Stars, tuzidi kuisupport, lakini pia tuzidi kubeba imani kwamba nafasi bado tunayo, uwezo bado tunao. Kongo tunaweza tukacheza nao tukawamudu tukapata matokeo, lakini pia Zambia tunaweza tukacheza nao tukapata matokeo, japo haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho. Ni mechi ambazo zinakuwa ngumu, ni mechi ambazo tunahitaji kupambana, tunahitaji kujitoa kwa jasho na damu. Mechi ya kwanza tuliona tulifanya makosa kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Morocco, tuliadhibiwa kwa makosa yale ambayo tuliyafanya kwenye dakika 90. Tuna michezo mingine miwili. Tumeshapata mtihani wa kwanza kumkosa kocha mkuu Adel Amrouche ambaye amefungiwa, lakini pia tunajua tunaenda kucheza na timu ambazo kiufundi lakini pia kimizania ni timu ambazo zimetuzidi. Ukiwatazama Kongo wenzetu wana wachezaji wengi ambao ni most experienced, wachezaji ambao wanacheza ligi kuu pale Uingereza, wana wachezaji ambao wanacheza Uturuki, wana mchanganyiko wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kubwa na ligi bora duniani. Lakini pia tunaenda pale Zambia, wana wachezaji wengi wakubwa akina Patson Daka, akina Fashion Sakala wako pale, ni wachezaji wakubwa wazoefu na wenye uwezo mkubwa sana. Tunajua tuna kazi ngumu ya kuifanya, lakini kama Watanzania tunaamini tunaweza tukafanya vizuri. Bwana, ni hivyo. Kama ambavyo tumekutaarifu kwa Adel Amrouche amesimamishwa michezo 8, kwa hiyo hatutomuona kwenye mechi za kimashindano, na kikubwa zaidi tuzidi kuungana pamoja kama Watanzania. Bwana, mimi nimemaliza, tumemaliza hivyo, na hii ni Rick Media. Instagram tunasomeka Rick Media TZ, lakini tufuatilie Facebook tunasomeka Rick Media TZ, pale YouTube nenda katafute Rick Media. Shukran, mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera alikuwa Nyuma Koba. Bye bye.